Yesu asifiwe.
Amina.
Nasalimu kwa jina la Yesu.
Asante sana.
Nimetokea Simanjiro na ninashukuru Mungu amenifikisha hapa, na alikuwa nimekuja tarehe 17 hapa Dar es Salaam hapa.
Wow. Sawa.
Na tuna dada yangu mmoja ambaye anaitwa Angel, iko pale ndiye anatusumbuaga sana kwamba tuendeni kanisa kila Jumapili. Shuhuda nilionayo siku ile ilikuwa umeambiwa mimi Jumapili nikapona mpaka mgonjwa wangu iliyoko nyumbani.
Ukapona?
Mimi nikapona mpaka mgonjwa wangu iliyoko nyumbani ambaye nimepeleka mpaka KCMC nikashinda kabisa. Niliponiombea mpaka nyumbani akapata amani.
Amen.
Wangapi wanakumbuka nikimfanyia deliverance Masai hapa?
How many they remember when I was deliver him?
So wakati tunakuombea Jumapili iliyopita hapa, wewe ukaguswa na nguvu za Mungu na mgonjwa wako nyumbani akapona.
Ndio.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa yani nimeshinda kabisa sehemu ilikuwa anaumwa, kwa maana nimepeleka kila hospitali naambia mimi siume, lakini ikiona hiyo mtu yani mwili yake imeisha kabisa. Sasa nimepeleka mpaka Muhimbili, lakini siku ile tu iliponiombea na yeye akaniambia nimeacha vidonge sijui nini, akanipitia nikamueleza kwamba na wewe nenda kanisani kwa sababu na mimi nimeenda kanisani kaombewa, mwema Mungu akapitia na nyinyi.
Anasema nilienda kanisani nikaombewa, wema wa Mungu ukawapitia na ninyi.
Amen.
Wakati nakuombea ulikuwa unasikia nini alo? Ulianza kupiga pale watu nini nini?
Na
Ulianza kufanya vurugu, ni nini kilikupata? Ulisikia nini kwenye mwili wako?
nimesikia tu yani kuna upande mmoja mgongoni ambao ilikuwaga na muumwa sana, lakini ndio maisha nikaona kabisa mwili wangu kabisa yani naendelea na amani kabisa.
Umekuwa mwepesi.
Imekuwa mepesi kabisa. Na baba yeye aliposikia akaniambia nataka nishuhudie kwa sababu nimesikia kweli wewe kijana wangu umeokoka. Sijawapata wa kijana wangu alipokoka. Kwani wewe umekuwaje ukaokoka? Nikaniambia wewe ataweza kuwa huko kwenu hamna wanaume ambao anayehubiri, lakini kanisa ambayo mimi nimeenda kanisa la Mungu ambayo wamama hapo pamoja na wanaume.
Hebu mshangilie Yesu wa makofi. Baba yake akamwambia, wewe sijawahi ona mtoto wangu hata mmoja amefanyaje? Imekuweje wewe ukaokoka? Akasema nyie yamkini huku hamna watu wanaohubiri, lakini mimi nimeenda kanisa ambalo kuna wanawake na nini? Na watu wanaohubiri Injili.
Amen.
Shangilia Yesu.
Hallelujah.
Kwa hiyo akasema kwamba ukamwambia
Nilikuwa nimemwambia hivi, aliniambia kweli mimi siamini kwamba wewe umeokoka. Wewe umeokokaje? Kwa vile mbona mimi wa kijana wangu wote wengine wameshinda kusoma lakini hawaende kanisani. Nikaniambia katika baba hapo bomani wote ni nani na ng'ombe? Si mimi eh. Lakini wewe najua nani ilikuwa akanipa hiyo ng'ombe? Akasema ni yeye. Nikaniambia nani amekutengeneza? Akasema kweli ni Mungu, na mwanamke alikuwa amenisaidia. Nikaniambia ukaweka Mungu pembeni, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu na yeye ndio akanipa mimi akwe mtoto wako wa mwisho ili nikachukue hii familia ya ng'ombe yako.
sasa umekuja hapa ukaokoka.
Sasa nilipokuja hapa nikaokoka, nikampenda Yesu. Baada ya hapo akaniambia kuna shamba yangu ambayo ilikuwa na mgogoro ambayo tumepigana sana na askari juzi ile mkoa wa kituo chetu, akanipigia akaniambia, kijana, njoo uchukue karatasi zako za shambani. Silikuwa ni eka 50. Nikaniambia ndi.
Si unaweza ukampigia Yesu makofi katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sasa unawaambia nini watu wasioamini Yesu anaokoa?
Aliponiambia hivyo nikajiuliza tu kimoyomoyo, nikasema Mungu, huyu mchungaji kweli aliyoniombea, ingekuwa kweli mbuzi ingekuwa na tairi kama ya gari, ningeniambia bana atembelee mchungaji wangu huyo naye akanishi.
Anasema, acha mimi nitafsiri maana kuna watu hawamuelewi kinachosema. Anasema huyu mchungaji wangu aliyeniombea mimi, kama mbuzi angekuwa na tairi kama ya magari, ningemwambia huyo mbuzi atembelee. Yaani kwa tafsiri nyingine ningeweza kumsafirisha, nimlete, ningempeleka, nimpe. Oh, barikiwe sana Bwana. Geuka hapa Bwana. Una neno lingine?
Ndio.
Haya.
Baba akaniuliza tena, kijana, kama vile umeokoka? Alikuwa naye anataka nirudishe nyuma. Akaniambia basi kwa vile hujaoa ngoja nikutafutie msichana. Nikaniambia baba, mimi nimeokoka, sijaenda mbinguni na sijaenda kumchagua mwanamke. Acha kwanza na mimi nivumilie kidogo, niangalie Okoka, Mungu wa mchungaji wangu atanifikia wapi nikikuwa mtulivu kwamba niache zanania mrani mrani, kwa maana si ni manyakulo ili niombe Mungu.
Shangilia Yesu kama anasema baba akamwambia, sasa umeshaokoka, nikutafutie nini? Yeye akasema hapana, ni haraka sana. Ngoja niweze kusimama simama kidogo na nione mchungaji wangu atanifikisha wapi. Je, naweza kujisimamia vizuri? Alafu huko sasa, huko mbele Mungu atanifanyia njia na mimi nitaoa. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Kwa hiyo uko tayari kuendelea na maisha ya wokovu?
Na aliponiambia hivyo akaniambia kwa hiyo haya nenda mwambie hiyo mchungaji akupe msichana. Nikaniambia yeye ndio naye wasichana wazuri kuliko kwao, kwa maana
Wasichana mpige vigelegele. Barikiwe sana rafiki. Niangalie Bwana, ubarikiwe. Niangalie mimi. Umefanya vyema kuokoka. Sasa simama na Bwana Yesu. Aisee ndugu huyu. Unaitwa nani?
naitwa Petro.
Eh?
Naitwa Petro.
Petro. Sawa. Unataka kusemaje?
Naitwa hivyo. Ilikuwa kuna kingine ilikuwa nimesahau kwamba siku ile imeniombea kweli masunguko ya maisha yangu kweli, kwa maana pale ilienda nai kuna viwanja zangu zote ilikuwa imechukuliwa, lakini wameniambia njoo toka kukupimia. Nikaniambia mzee atakuja, mpeni karatasi kila kitu. Wakasema kama anataka waamini kamlete ushahidi wako ambaye anayekuja kusaini makaratasi ukachukue. Mzee akaenda tu kutoa 50,000 ya kupimwa hizo eka 3 la 4 eneo la hizo makiwanja. Ndio mzee akaja kuniambia kweli hiyo mchungaji wako kweli akinipa msichana atampa na hao wa kijana wangu. Nikaniambia mwambie aje atuombee apewe Mungu.
One visitations change my life. Yaani unachokiona hapa ni mtu ambaye amekuja ibada hii.
It's only one person. It's a person that's only came one service.
Nikaona pita kuombea kwenye prayer line huko.
And I was praying the prayer line.
Maroho yakalipuka, nikamfungua.
And the demon manifested and I deliver him.
Kumbe na viwanja vyake ametapeliwa.
And his land was being conned.
Kumbe na maisha yake nayo yamekuwa ya ajabu.
Even his life was weird.
Sasa Mungu alipokutana naye amemfungua, hata familia imeshtuka, inasema hii ni nguvu ya Mungu hii.
And God made him deliver even the farmer. This is a power of God.
Hebu simama na Mungu akubariki sana. Nisaidie kusimama. Asante sana. Mungu akulinde na uendelee kukua.
May God protect and continue to grow.
Simama katika wokovu.
Stand in the salvation.
Unatoka wapi wewe?
Where are you coming from?
Unakaa wapi?
Nakaa wilaya Simanjiro Kismet.
Huku Dar es Salaam unakaa wapi?
Hapo sehemu Machimbo.
Machimbo manake ni Mpigi. Ndio mshirika wenu huyu. Tumekukabidhi sasa. Hakikisha anasimama. Anahitaji la ndoa pia, hakikisha anasimama. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Mbariki na kumuinua kijana huyu, tengeneze afae kwa ajili ya ufalme wako. Kinge na dhambi na uovu na uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Dada, tafadhali.